Mikubwa mikubwa ikitangaza goli hili, watangazaji mbalimbali kutoka kona zote za dunia. Afrika wamezungumzia goli hili, Ulaya wamezungumzia goli hili, Amerika ya Kusini na Kaskazini wamezungumzia goli hili, pembe zote za dunia, Waarabu, Wahindi, Wachina, Wajapani, wa Korea, wote wamezungumzia goli hili. Hakuna kiumbe yeyote ambaye hajaguswa na uzuri wa goli hili la Chama. Lakini funga kazi ni taarifa ya habari ya jana ya CNN, chombo namba 1 duniani kwa ukubwa, CNN, ambayo television yake inaonekana nchi 212 duniani. Jana wakakaa wakalizungumzia goli la Chama na wakalitaja ya kwamba ndiyo goli bora la mwaka 2026. Limefungwa Tanzania, limefungwa na mchezaji wa Simba ambaye ni Clatous Chota Chama. Sasa kama CNN imeona hiki kitu kwamba ni kitu bora, tafsiri yake ni kwamba hakuna mjadala tena. Goli hili ni goli bora, halina mfano na haliwezi kufungwa tena. Na nampenda yule mtangazaji ambaye ametangaza mechi yetu kwa lugha ya Kiingereza, Peter Otai, alisema hautaliona tena goli hili katika maisha yako. Kwa hiyo msitegemee, ndugu zangu waandishi wa habari, mpaka mnakwenda kaburini hamtali nawaambia
Yaani kutoka kwa Chama au kwa mchezaji yoyote.
kutoka kwa mchezaji yoyote, hasa Tanzania hii. Ligi ya Tanzania, Tanzania na miaka mingapi ya uhuru?
Sina
68, si ndio? 60 ngapi?
Tuseme tu 60 plus.
Tufanye 60. Wanangu hamjui uraia. Haya, miaka 60 ngapi? 62. Haya, hiyo miaka 62. Tufanye ligi imechezwa kwa miaka 50. Miaka 50 halijawahi kufungwa goli kama hili. Unategemea goli kama hili lije kufungwa baada ya miaka 50 ijayo. Utakuwa na miaka mingapi Cosmopolitan? 80. Utakuwa hata kuona uone. Kwa hiyo tunarudi pale kwamba hautaliona goli tena kama hili katika maisha yako. Kwa hiyo hili sio goli la kawaida ndugu zanguni, ni goli bora, ni goli zuri, ni goli la maajabu kweli kweli, na CNN wamepiga msumari wa mwisho kuthibitisha hilo. Ndugu zanguni, tunaweza tukalichukulia kawaida sana hili goli kwa sababu limefungwa na Chama, limefungwa Meja Jenerali Isamuhyo, mkaona kama kawaida tu, lakini wazungu wote wameshangaa kuona hili goli limefungwa Tanzania. Kila mtu amebaki na amepigwa na bumbuwazi. Hili goli mnajua iko hivi. Vyombo vya habari vya kimagharibi ama vya kizungu ama vya Ulaya, mara nyingi wakitoa taarifa za Afrika huwa wanatoa taarifa mbaya tu: machafuko, mauaji, mafuriko, mlipuko wa magonjwa, njaa. Exactly, sijui mmenielewa. Ni nadra mno kuona chombo cha magharibi kinatoa taarifa ya jambo zuri kwenye vyombo vyao vya habari kwa mara na Afrika ndio ametoa taarifa nzuri kuhusiana na Afrika, nayo ni kuhusiana na goli bora la Mwamba Lusaka. Yaani wamevunja mpaka miiko yao yenyewe, editorial policy ambayo wamejiwekea kwamba sisi Afrika tunalenga mambo mabaya mabaya tu. Safari hii wametoa kitu kizuri, goli la Mwamba, na sijui nani kawatumia, sijui nani kawatumia.
Au naye kawauzia kama wale wanavyouza.
Hili goli ni priceless, halina thamani. Utauza shilingi ngapi? Hili goli 5,000, goli 2,000, goli la 500,000, hili goli 10,000 hili. Wewe, hili goli lina thamani ya uhai wa mtu. Nakwambia, tupe mtoto wako tukupe hili goli. Kuna mtu atakubali hiyo? Hakuna. Manake hili goli halina thamani ya kawaida ya kibinadamu. Hili goli unaweza kubadilishana mtu nchi. Tupe nchi yako tukupe hili goli. Nawaambieni. Sasa kuliko kufika huko ni bora ukawaachia watu wakaendelea kuja galula na kuliona bure. Halina thamani kaka. Hii sio clip ya 1000 moja sio 2,000 mbili. Wewe mmemwona Chama lakini hapa. Mmeona alichokifanya hapa? CNN hawapelekagi vitu vya hovyo hovyo hewani mzee. Unazungumzia chaneli ambayo Trump anakaa anaangalia. Sijui
Kwa Trump ameangalia.
Na good news ni kwamba baada ya taarifa kutoka Wamarekani wote walifurahia.
Wa Marekani, yeah. Hapa nazungumzia global things, nazungumzia vitu vya kidunia. I'm serious guys. Nazungumzia vitu vya kidunia. Wakashangaa Afrika, Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo. Kusema kweli ili goli limetuheshimisha. Na mimi nitoe rai moja. Wizara ya mambo ya utalii. Ili goli liko namna wanapaswa kulifanya. Waache usimba na uyanga. Waitazame hili goli kama fursa la kuvutia watalii kuja Tanzania. Na wahakikishia
Kwamba itakuwaje yani?
wao si ndio wataalamu sasa, wabadilishe hii, sijui umeelewa eh? Badala mtu kuja tu kuangalia simba wanyama na sijui na kiboko na nini, anakuja anakutana na goli la Chama pale mbugani, analiangalia. Si unaelewa? Wizara ya michezo, hii ni kivutio kizuri kuelekea kwenye AFCON. Sijui mnanielewa?
Kama ungekuwa ni mtu wa magazeti ungeliandikaje hili goli?
Kwanza niandika mwaka mzima, kila siku,
Kichwa cha habari ingekuwa kinasema
Chama katisha tena, Chama akafanya maajabu, Chama hana mpinzani, kila siku. Mimi ndo mhariri mkuu hapo wa Mwananchi. Chama kafunga goli la hatari. Siku nikikosa kabisa naweka tu picha naandika Chama mwaka mzima. Ndugu zanguni, hiki ni kitu cha maajabu mno, hiki ni kitu cha hatari mno kuwahi kutokea. Watu wameshangaa mno ili goli kufungwa Tanzania. Sijui yani, sijui niwaambie, yani mimi ni mtaalamu wa kuongea lakini sina maneno ya kuelezea kuhusiana na hili goli. Chama amefanya hatari mno. Ligi Kuu ya Tanzania wanapaswa kumpa special recognition, kumpa recognition kwa Kiswahili, special recognition Chama. Watambuliki rasmi. Ameitanga hivi. Wewe unafikiri CNN atakaa pale anatangaza mechi ya Yanga na KMC? Kwa maana leo KMC kanyimwa penati ya wazi kabisa, CNN anaweza kafanya hivyo? Hawezi kufanya.
Kama kanyimwa kweli anafanya.
Hawezi, haimvutii. Lakini hii imemvutia pakubwa mno. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la maajabu. Na mimi nawaambia Tanzania hakujawahi kutokea kitu cha maajabu na kitu kizuri. Ukitoa fuvu la Olduvai George, kingine cha maajabu kilichotokea Tanzania ni goli la Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Swali jingine.
Leo kachukua tuzo ya pili mfululizo ya man of the match.
Lakini uzuri wa bora hili, uzuri wa goli hili, amewafunga Yanga, na athari ya goli hili limemfukuzisha kocha usiku.
Bado tupo hapo hapo.
Kwa sababu Yanga kila wakitazama hili goli roho inawauma. Sasa wanafanyaje? Nani?
Baada ya kuposti CNN wakaona
Na taarifa ya CNN ndio imewakera zaidi. Wako na wewe mwalimu umetukanisha, kwa sababu anasema sasa hili goli kafungwa Yanga kwenye dabi. Wana nazidi kuchafuka hapa, tunafanyaje? Ndio wanamfukuzisha. Wamemfukuza kocha wa watu, maskini ya Mungu, ambaye hana kosa kiuhalisia.
Hivi hana kosa?
Hana kosa, hana kosa. Hana kosa. Haiwezi kusafisha ili goli. Tunawaambia CNN lile goli limemfukuzisha kocha. Kwa hiyo anarudia tena, goli bora la mwaka 2026 limemfukuzisha kocha. Kwa hiyo bado tuko pale pale. Yani kusema kweli, ili goli limetuheshimisha pakubwa sana wana Simba, limeheshimisha Tanzania na limeheshimisha Ligi Kuu ya Tanzania. Na mimi niwaombe NBC wampe tuzo maalum Chama. Wampe tuzo maalum Chama. Achana na hizi ambazo anachukua kila siku, wampe tuzo maalum Chama, tuzo iendane na hela.
Nimeona wao wanasema wanachoangalia ni ubingwa, kama nyie mnaangalia goli.
Ubingwa bwana. Ubingwa unaweza kutangazwa na CNN. Ubingwa sikia mtu anachukua. Ubingwa ukawa issue. Ubingwa anachukua mwaka huu, anachukua mwakani, anachukua mwaka kesho kutwa. Goli hili ulifungi kila siku. Nazungumzia upekee wa tukio na jambo, ndugu zangu ni waandishi wa habari. Hiki ni kitu cha hatari mno. Huwezi.
Wewe nafikiri kwa timu yao nani anaweza akafunga goli kama hili?
Lakini alifungaga Ibrahim Ajib.
Nani? Ah, sasa Ajibu si wetu kaka. Ajibu mchezaji wetu
Mtu wa nyumbani.
Ajibu mchezaji wetu.
Kwa hiyo kila kitu kizuri chenu.
Nchi hii kitu chochote cha maana ni chetu sisi Simba Sports Club. Chochote cha maana unachokijua wewe ni mali ya Simba Sports Club. Nakwambia.
Tuzo ya pili
Kwa Chama.
Ya nne.
Ya, kusema kweli Chama anazidi kutu bless wana Simba, anazidi kutuonesha kwa nini tulifanya maamuzi ya kumrudisha kule ambako walikuwa wanamfuja. Tumemrudisha na tangu amekuja amekuwa game changer. Kwa Kiswahili ni mwana mapinduzi mzuri ambaye ameifanya timu yetu kubadilika pakubwa. Utulivu wake, composure yake, na haishangazi kuona anachukua matuzo kwenye kila mechi, na leo amechukua hapa mbele ya JKT Tanzania, ambapo kimsingi ni mwendelezo wa ubora aliokuwa nao.